Yesu, asante, asante. Can you please adjust my voice? Ndio nikapata kuhubiri. Asante, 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 asante Yesu, asante, asante. Can we open the book of Jonah chapter number 3 verses 1 up to number 10? Jonah chapter number 3 verses 1 up to number 10. Naenda kusoma na lugha ya Kizungu alafu kisha nitakuwa nahubiri na Kiswahili. And the word of the Lord came unto Jonah the second time, saying, Arise, go unto Nineveh, that the greatest city, and preach unto it the preaching that I bind thee. So Jonah arose and went unto Nineveh according to the word of the Lord. And now Nineveh was an exceeding great city of the 3 days' journey. And then Jonah began to enter into the city a day, a journey, and he cried and said, Yet 40 days Nineveh shall I be overthrown. Number 5, so the people of Nineveh believed God and proclaimed a fasting and a food and sackcloth for the greatest of them, even to the least of them. For the word of the Lord came unto the king of Nineveh, and he arose from his throne, they laid his robe from him, and covered him with a sackcloth, and sat into ashes. And the king saw it to be a proclamation and a published through the Nineveh by the decree of the king and his nobles, saying, Let neither a man nor goats, nor a beast and nor flocks are test empty. Let them not feed. Let them not feed nor drink water. But let the man and the beast be covered with a sackcloth and cry a might into the hill. Let a turn everyone from his evil way and from the violence that is in his in. Number 9, who can tell if God will turn and report and turn away from his ways and angel that we perish not? And God saw their works and they and that they turned from their evil way, and God repented of his evil. Can we believe God with a word of prayer? Father Lord, in the name of Jesus, thank you this afternoon because you are Yahweh, you are the Lord, you are the God, you are mighty and everlasting King. Thank you because of your word which you have sent me in this place, in this church. How, Lord, I pray today that Jehovah God, you are going to use me now to reach the hearts of your people. Bwana, nitumie nikapate kubariki wateule, nikapate kuwainua, nikapate kuwajenga kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba, ni kwa ajili ya neno hii ninapoenda kulihubiri katika hii madhabahu. Wacha Baba watu wako wakaishi rehema zako. Asante Mtakatifu, asante Mungu ishie milele, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni Mungu. Baba, nanyenyekea ili wewe ukainuliwe. Asante Yesu, asante Mtakatifu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtu aseme amen. Can I hear again? Amen. Amen. Sema mara ya pili. Nasema mara ya pili Bwana akanena na Jona. The second time. The second time. Na unasikia tu mara ya pili. Sema mara ya pili. Bwana akanena na Jona akamwambia ondoka uende. That was the second time, kumaanisha there was a past time and now God came again the second time. Yaani kuna kitu ambacho umejaribu on a very past time ukaona ni kama umefaulu na bado ikafika mahali ikaponyoka. Baraka zako zikaponyoka, biashara yako ikaponyoka, nyumba yako ikaponyoka, kuachiliwa kukaponyoka. I have come to tell you today that we are serving the Lord, the God of second chance. Jamani, tunamtumikia Mungu wa mara ya pili. Haijalishi ni nini iliponyoka in your life. Roko tararasai. Huyu Mungu tunamtumikia ndio Mungu wa Jona.
Alionena na Jona a second time na akamwambia ondoka na uende. Naona according to the scripture, in the first time, hata kama Jona alimezwa na samaki na akatetewa na Mungu, ujumbe haukufika Nineva, yaani kumaanisha kwamba hakuna mtu alisikia kama Jona ameingia katika nchi. But the second time, wow. The second time kukawa na mlipuko. Natangaza leo ya kwamba maisha yako hii mara ya pili watajua Mungu ametumana. Patia Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Rikatayabush. Embamba, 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 pokea sifa. Baba, embamba, embamba, pokea sifa. Baba, na kuinua nikisema.
Jona akaambia Jona, inuka tena uende Nineva. Ni kumaanisha ya kwamba mara ya kwanza Jona alienda Nineva akarudi bila kutambulikana. Maandiko inasema akiwa katika kwao, sauti tena ikamwambia Jona, enda sasa tangaza Injili.
Yes.
Oh.
Yes.
The first time mfalme hakujua, watu wa Nineva hawakujua, hata kama alitapikwa na samaki akaokolewa na Bwana. Bwana hakumupatia neema ya kutangaza Injili. Wacha nikuambie mpendwa, mchana wa leo kuna mambo Jehova amekuondolea na bado unazidi kuona nguvu zake Bwana.
Yes.
Oh.
Yes.
Yaani mara ya kwanza Bwana akakubariki, baraka zikakuponyoka, watu hawakutambua baraka. Ndoa ukapata ndoa safi, ndoa ikasambaratika. Bado hiyo ni mara ya kwanza ukapata opportunity ya kazi, basi ikamalizika. Natangaza katika jina la Yesu ya kwamba mara ya pili itakuwa mara ya baraka.
Oh yes.
Yeketala.
Yes. Yes.
Yani, sometimes I wonder how God does his job. Yani, imagine Jonah amebebwa, ametapikwa na bado hakuna kaujumbe hata kwa runinga kanaonyesha ya kwamba kuna mtu ametapikwa.
Yes.
Yani naamini ya kwamba ingalikuwa breaking news, lakini Jehova akaipinga, ikakataa kutangazwa, maana Bwana alikuwa anajua atatumana tena, na mara ya pili atakapotumana Jona hatasikika.
Oh yes. Yes. Yes.
Wakiendelea na kusema Jona amekwaza Mungu, Jona amekosea Bwana. Sauti ya Bwana ikasikika tena ya kwamba yule mtu aliyetoroka akaenda Tarshishi, Anasikizwa. Halafu maandiko inasema mfalme akatangaza, yani inamaanisha runinga kama zikalikuwa huko zinatangaza zikisema, kuna nabii anaitwa Jona amefikisha ujumbe wa Bwana kwamba Nineva siku 3 itaangamizwa na Bwana.
Amen.
Sasa mfalme akarudi akaandika tena, akasema wanyama wote, watu wakubwa kwa wadogo, ni wakati wa kufunga, kuomba, kuvaa gunia.
Yes.
Maana Baba anaenda kubadilisha.
Amen. Yes.
Yani inamaanisha a voice from the king. I'm not talking about a voice from sub chief ama OCS ama district commander.
Oh, yes. Oh, yes.
I'm talking about a voice from a king.
Oh, yes.
Mungu akikuanointi kinywa chako, mahali utapita, watu wote wa mtaa watatambua kuna mtu mpakwa mafuta ameingia. Kama unaamini sema amen.
Amen.
Aha.
Yes.
Maandiko inasema kulikuwa na international, yani kulikuwa na kama international crusade. Watu wanakuja kusikiza sauti ya mtu aliyepakwa. Yaani Mungu anaenda kukupa kibali mahali akili ambacho kiliponyoka kikirudi tena kwako, kutakuwa na watu wanakuja kuangalia kama ni wewe.
Yes.
Hautaweka tuharusi tule twa for example.
Yes.
Hapana, itakuwa harusi imesikishwa, yani iko na watu wa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haitakuwa biashara holela holela kama ya kwanza iliponyoka holela holela.
Yes.
Jehova hawezi akakubali kukuletea ingine holela holela.
Yes. Amen.
Anakuletea biashara ya nguvu, kazi ya nguvu, haya, promotion ya nguvu, amani kwa wingi.
Yes. Yes.
Mupe Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Tunamtumikia Mungu, the God of the second chance. Yaani akisha amulisha mara ya pili, maandiko inasema hata yeye anarudishiwa na sauti ya kwamba wamesikia na wamekubali. Hapo maandiko inamalizia na kusema Bwana akasikia sauti ya Nineve na akatubu dhambi zake.
Yes. Eh.
He repented. Kumbe sometimes Mungu anaona kama makosa yake, anasema acha nijirudie.
Oh, yes.
Anasema the Bible says he repented. Na akasema hatamaliza Nineve. Mungu anaenda kukomboa maisha yako.
Oh, yes.
No matter yamepita wapi, no matter miaka imesonga kiasi gani, no matter umetoka kwa district gani, no matter ni nani ako kinyume na wewe, Bwana anaenda kukomboa maisha yako mara ya pili.
Yes. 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 Amen.
Simama na mikono yako, nyosha mikono yako juu ukiambia Bwana Yesu nakushukuru. Ambia Bwana naomba neema. Ambia Bwana tu naomba neema. Baba, naomba kibali. Yes, Lord.
Neema yako yanitosha, neema yako
Yes, Lord.
yanitosha, neema yako
Oh, Lord.
yanitosha,
Watutosha maishani mwetu. Baba, ninajua ya kwamba tusipotembea na wewe, safari ya wokovu hatuwezi. Tunahitaji tu neema yako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji ushindi wako.
Yes, Lord.
Katika hiyo hali, naomba nikapate kuombea huyu mzee.
Yes, Lord.
Kuja mbele mzee.